Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na hali ya hewa ambayo inaendelea hivi leo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema hii ya siku ya leo tena na watu wa Chomoza ya Clouds kuweza kuendelea kunipa nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao naamini wako katika hali fulani ambayo kila mmoja huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, huyu anafikiria hiki, huyu anafikiria hiki. Kwa hiyo watu wa Chomoza imekuwa ni neema kubwa sana kufikisha ujumbe kwa watu wengine ambao wanaweza wasipate nafasi hiyo. Kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministry Church of All Nation lililoko Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nina sababu kubwa sana ambayo ninaamini leo kuna kitu kikubwa ambacho utaenda kukipata kupitia ndugu zetu hawa wa Chomoza. Lakini leo nina kitu kikubwa ambacho nataka nizungumze na wewe. Kama utakuwa na nafasi hapo ulipo, ningeomba kabisa uvute kiti chako au upate nafasi nzuri ya kunisikiliza vizuri na usitoke kwenye chaneli yako, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana nahitaji kuongea na wewe hasa katika kipindi hiki. Kabla sijaendelea, ningeomba niombe na wewe siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtazamaji wangu. Acha Mungu ukafanye mambo makubwa katika hali inayoendelea duniani kote. Mungu wa Israeli ukaponya na kufungua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Siku ya leo ninahitaji kuongea na wewe vitu vichache ambavyo naamini vitainua sana imani yako na hasa katika kipindi hiki. Nina somo ambalo naamini litaenda kufungua mambo makubwa sana ndani ya moyo wako na litakusaidia kuweza kujifunza vitu vingi sana hasa vinavyohusiana na fikra na moyo, vitokanavyo na moyo. Na somo langu nina kichwa cha somo kinaitwa uponyaji wa moyo. Sasa katika eneo hili la uponyaji wa moyo sijataka kueleza moyo upi, kwa sababu kuna mioyo ambayo, kuna moyo ambao umeumizwa, kuna moyo ambao una mawazo, kuna moyo ambao anatarajia vitu na havitokei, vinachelewa. Kila anahitaji uponyaji katika eneo lake kutokana na maisha anayopitia. Na nitarudi zaidi katika eneo la Biblia, moyo, maana ya neno moyo linavyotumika kwenye Biblia. Maana ya neno moyo linavyotumika kwenye Biblia, kwanza moyo kwenye Biblia linatumika kama moyo, kama kiungo. Lakini kwenye Biblia pia moyo inatumika kama roho. Na pia kwenye Biblia moyo inatumika kama nafsi. Na pia moyo kwenye Biblia inatumika kama utu wa ndani. Na pia namba ya tano, moyo unatumika kama kiini cha uhai wa kitu, au moyo ndio unasikia kuna moyo wa nchi. Lakini leo nataka nijikite zaidi katika moyo kama kiungo ambavyo inatumika kwenye Biblia. Unajua kwa kawaida, kwanza moyo ni nini? Moyo ni kiungo ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu ambacho ndicho cha muhimu sana. Na kwenye moyo ndiko ambako kuna uwezo wa kufanya mambo mengi sana na mtu akaweza kuishi. Hasa tunaona ndani ya moyo ndo kuna damu inazunguka, alafu inasambaa kwenye mwili mzima. Ndani ya moyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinasaidia maisha ya mtu kuendelea. Na sasa moyo, kwa nini nimesema kuponya moyo? Kuponya moyo maana yake kama moyo una maumivu au kama moyo umesubiria kitu kwa muda mrefu alafu hicho kitu hakijatokea, ni lazima huo moyo utaanza. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 38, anasema moyo wangu unapwita pwita. Manake mapigo ya moyo yanaenda haraka haraka, yanaenda haraka haraka. Kwa hiyo moyo kama una pump haraka haraka, lazima utakuta kuna damu ambayo inabidi izalishwe kwa wingi ili ile mishipa iweze kupitisha damu kwa wingi. Kwenye moyo kuna vitu kadha wa kadha ambavyo ninahitaji kuviongea vya kibiolojia, lakini vinarelate sana na Biblia na neno la Mungu. Kwanza tunavyojua kabisa moyo kazi yake ni kusukuma damu kupeleka katika maeneo mengi ya mwili. Na hii damu inazalishwa wapi? Damu hii inazalishwa kwenye mifupa Kwenye mifupa kuna kitu kinaitwa bone marrow. Hii bone marrow ndo inatumika kuzalisha damu. Na sasa damu ambayo inazalishwa kwenye mifupa inaenda moja kwa moja kwenye sehemu inaitwa bandama. Sasa kule kwenye bandama, moyo unachukua damu kutoka kwenye bandama, unapampu kupeleka kwenye mapafu. Kule kwenye mapafu moyo, ile damu inapata oxygen, na ile damu inapotoka kwenye mapafu inarudi kwenye moyo, alafu inasukumwa sasa kuelekea katika kila viungo vyote vya mwili. Sasa nini kinatokea? Moyo huu ukiwa umeumizwa au una off, moyo ukiwa umeumizwa au una off, maana yake ni sawa na mtu kama akipigwa ngumi hivi, kuna seli ambazo zinajikusanya kwa lengo la kujihami. Mwili unatafuta kujihami, na haya mazingira ya kujihami kibiolojia, wanabiology wanasema inflammation. Inflammation maana yake mwili unajua kuna hatari. Sasa zile seli zinajikusanya mahali, ndio maana unaona mtu anaweza akavimba. Na mwili ukishajiami unakuta kabisa kwamba lazima pale mtu avimbe. Sasa ukijiami kinachotokea ni nini? Mwili unapojiami kuna organ au kuna homoni fulani ambayo inazalishwa inaitwa adrenaline. Hii homoni ya adrenaline kazi yake huwa inapanua ile mishipa. Sasa moyo ukishapanuka, mishipa ikishapanuka, maana yake itatakiwa kupata damu nyingi, itatakiwa mifupa izalishe damu nyingi ili kuweza kutosha kuweza kupita, yani kuweza kutosha ile mishipa iliyopanuka iweze kupitisha damu kwa wingi. Sasa nini kinatokea? Ndio maana kwenye kitabu cha Methali sura ya 4 ule mstari wa sura ya 4 kitabu cha Methali, nitasoma sura ya 4 kitabu cha Methali sura ya 4. Nataka tu tuende pamoja na wewe katika kipindi hiki na ninaamini kitaenda kubadilisha maisha yako sana sana sana. Kitabu cha Methali, Methali sura ya 4 ule mstari wa 23, maandiko yanasema hivi: linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa nini ndiko zinatoka? Kwa sababu tunakumbuka kabisa moyo huu unaposukuma damu, ndani ya ile damu kuna chembe za damu ambayo inaitwa white cell au chembe nyeupe za damu. Hizi chembe nyeupe za damu huwa zimebeba uzima au huwa zimebeba, yes, hizi chembe nyeupe za damu mara nyingi unakuta zimebeba kinga, na huu moyo unaposukuma unasukuma damu ambayo ina white cell na imebeba oxygen, ambapo hiyo damu inapozunguka kwenye sehemu zote za mwili, hasa sehemu moja ambayo inafanya kazi sana ni sehemu ya ubongo. Na ubongo ukishindwa kupata oksijeni kwa muda wa sekunde tano, lazima huyo mtu afe. Sasa unapokuwa umepata off, manake ule msukumo wa damu, wa moyo, ile mishipa tayari imepanuka, manake damu inazalishwa kwa wingi, kwa ile mifupa inakauka, inashindwa kuzalisha damu kwa wingi. Inaposhindwa kuzalisha damu kwa wingi, ile mishipa ambayo ilishatanuka kwa uzalishwaji wa hii homoni inayoitwa adrenal, maana yake ile mishipa ilipanuka. Kwa hiyo inapokuwa imepanuka alafu damu haingii, maana yake inaleta tatizo linaloitwa ndio maana unaambiwa mishipa ya moyo imesinyaa. Kwa nini? Vyanzo hivyo vyote ni kitu kimoja tu, kinatokana na off. Off. Off ndo inaleta hayo yote. Kwa sababu kwa mfano mtu ameona simba, anapoona simba moja kwa moja mwili unatengeneza kujiami kwamba kuna simba. Kwa hiyo ile tukio la kujiami nimekuambia linaitwa inflammation. Sasa ile tukio moja kwa moja inapotengeneza mwili kujiami, moja kwa moja ile kujiami moja kwa moja inazalisha homoni ambayo inaitwa adrenaline. Ile adrenaline moja kwa moja inapanua ile mishipa ili kuweza kusukuma kujiami, na ile damu inapita haraka. Kwa hiyo mishipa inapopanuka ya moyo, kinachotokea hii mifupa inabidi izalishe damu kwa haraka sana ili iweze kutosha kupita kwenye ile mishipa ambayo imepanuka. Na Sasa inapozidi kuzalisha kiwango ambacho ilikuwa haijazoea kuzalisha, manake huyu mtu yuko kwenye hofu muda mrefu, yuko kwenye hofu muda mrefu. Kwa anapokuwa kwenye hofu muda mrefu, damu ile mifupa inakauka. Ukisoma kitabu cha Methali sura ile ya 17 mstari wa 22 utaona. Methali sura ya 17 mstari wa 22 utagundua kuna kitu kinaitwa, anasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Nimekusomea katika kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 22. Maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kwa hiyo nirudie pale mwanzoni kwamba huyu mtu ambaye amekutana na hofu kubwa sana, anapokutana na hofu kubwa sana, mwili unatengeneza kujiami, ambao kujiami ile tumesema ni inflammation. Ile anapokuwa amejiami, maana yake hapo hapo inazalishwa homoni ambayo inaitwa adrenaline. Adrenaline kazi yake kubwa inaenda kupanua ile mishipa ya moyo ili damu ipite kwa haraka kuweza kusaidia kusambaa kwenye miili mingine na pale ambapo ameweza kupata ile hofu. Sasa hofu inapokuwa imekaa kwa muda mrefu, ile adrenaline ambayo inazalishwa, zile homoni zinaendelea kuzalishwa, ile mishipa ya moyo inapanuka. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ile mifupa inazalisha damu kwa muda mrefu, kwa sababu huyu mtu kakaa kwenye tension au amekaa kwenye stress, anawaza hivi itakuwa hivi itakuwa hivi kwa muda mrefu. Sasa anapokaa kwenye stress muda mrefu, hasa kama kipindi hiki sasa cha corona, tunaona ni zaidi ya mwezi, watu wako kwenye tension, wako kwenye stress, wako kwenye mawazo. Kwa maana yake kinachotokea kwenye hii stress, kinachotokea ni kwamba mifupa inazalisha damu kwa haraka, inazalisha damu kwa haraka na inazalisha damu nyingi. Kwa inapozalisha damu nyingi, ndo tunarudi kwenye ili andiko anasema moyo uliochangamka ni dawa, bali moyo uliopondeka. Kwa moyo umekaa kwenye kupondeka. Kwa unapokaa kwenye kupondeka, hii mifupa inakauka. Mifupa ikishakauka, ile bone marrow inashindwa kuzalisha damu, na inaposhindwa inaanza kuzalisha damu kidogo kidogo. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni ile mishipa iliyokuwa imetanuka kwa uzalishaji wa ile organ inayoitwa adrenaline, kwa hiyo inaanza kusinyaa. Kwa hiyo huyu mtu anapata matatizo ya mishipa ya moyo kusinyaa, mishipa ya moyo kusinyaa. Na hii damu sasa inavyozalishwa kidogo, kinachotokea nini? Nimekwambia kama kwenye ubongo hapaingii damu ya kutosha au haijaingia oxygen kwa muda wa dakika sekunde 5, huyu mtu lazima afe. Kwa hiyo damu inaanza kuingia kwenye ubongo polepole, na huyu mtu bado anapokea taarifa za kumtia off. Kinachotokea ni nini? Maana yake ile damu inayosukumwa kusambaa inaanza kusambaa kwa uchache. Inaposambaa kwa uchache, kinachotokea zile kinga ambazo ziko kwenye white cell, chembe nyeupe za damu ambazo zimebeba kinga, inapungua damu kwa sababu haisambai. Kinga inapopungua, maana yake kinachotokea ni nini? Vile virusi au mashambulizi ya aina nyingi za magonjwa, sasa sio tu virusi vya corona ndio mtu anapata infection, anapata hivi virusi vinamshambulia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mwili wake kushambuliwa kwa sababu kinga yake imepungua. Na kwa nini kinga imepungua? Kwa sababu usambaaji wa damu kufika sehemu zote za mwili unakuwa ni mchache kutokana na kile ambacho kinakuwa kinazalishwa kwa muda mrefu kwa wingi. Sasa baadaye hii mifupa imekauka, maana yake uzalishaji unakuwa mdogo. Kwa hiyo lazima huyu mtu apate mashambulizi. Sasa hiki kipindi ambacho watu wamekuwa kwenye hali hii kwa muda mrefu, hofu, stress, mawazo na nini, maana yake mapigo ya moyo unakuta yanaenda haraka. Kwa hiyo moyo una pump, una pump. Kwa sababu kwa nini una pump haraka? Kwa sababu ile organ, ile homoni ambayo imezalishwa imeshatanua nani? Imeshatanua mishipa ya moyo. Sasa nini ambacho kifanyike? Naomba uendelee kunisikiliza na kunifuatilia katika Jumapili ijayo katika kipindi hiki cha Chomoza. Hapa nimeanza leo ni introduction. Endelea kunifuatilia, nitafundisha sana. Mimi sio daktari, ni mhubiri, lakini Biblia, Mungu alianza kutengeneza madaktari Kabla hata ya madaktari wa dunia hawajawepo. Kwa hiyo Biblia inaeleza vizuri sana uhusiano wa neno la Mungu na maisha yanayoendelea na uhusiano wa moyo ulioumizwa na magonjwa yanayoweza kukupata. Kwa hiyo ninaomba unifuatilie vizuri na kukumbusha tu, naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega ambalo liko Mbezi Beach Africana, na kufika kwetu kanisani ni rahisi sana, au utapiga namba za simu zinazopita hapo, utapata elimu kubwa zaidi kuhusiana na uponyaji. Watu wengine sio mapepo, unahitaji tu kushauriwa na moyo wako uweze kuwa na furaha. Mungu akubariki sana. Naamini kipindi kijacho hautachoka, na watu wa Chomoza tunazidi kuwaombea ili wazidi kutufata na kutufuatilia. Na sasa tunaomba na Corona iishe ili tusiendelee kufuatwa wakati wa Corona, ila tuanze kufundisha masomo ambayo yatawajenga Watanzania wengi, mioyo yao iweze kuchangamka, maana maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo tunawaombea Mungu aweze kuwapa hiyo neema na kibali hicho zaidi na zaidi, na ikiwezekana Watanzania wengi watoke kwenye roho ya hofu. Wengine sio mapepo, wanahitaji ushauri. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki kifupi cha dakika hizi kadhaa na watu hawa wa Chomoza. Ninakushukuru pia kwa ajili ya wiki ijayo ambayo Mungu naamini utanipa neema kubwa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtazamaji wangu, kila mtazamaji ambaye amejaa hofu, mashaka, stress, nguvu za giza, maisha yaendi, amesubiria miujiza kwa muda mrefu, haoni, moyo umechoka kusubiri. Bwana Yesu, acha ukampe kila anachokiomba siku zote. In the name of Jesus Christ. Amen. Bwana akubariki sana, tukutane kipindi cha Jumapili. Usitoke hapo, endelea kufuatilia Chomoza ya Clouds. Amen.